Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bana, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia kuweza kukuletea siku hii ya leo, mwanafamilia wa kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo imeandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukuletea taarifa hii kinaga ubaga, yani taarifa hii kiundani zaidi. Lengo letu ni kufanya wewe kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Bonyeza hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu ama kuhabarika. Na leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa bwana inakutana na mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele, ambaye Yanga wanasema wao wenyewe wameziba pengo la Fiston Kalala Mayele kimya kimya. Wamezibaje na kwa nini wamekuja mbele na kuweza kusema kwamba wameziba? Kwa namna gani? Ama wao ni kitu gani ambacho hasa kimewasibu na kuweza kusema kwamba pengo la Fiston Kalala Mayele wameliziba kimya kimya? Nisikilize na nikuletee taarifa hii kiundani zaidi. Sasa habari kamili ni kwamba kabla hajapanda ndege kwenda Riyadh, Saudi Arabia, msimu mmoja nyuma yake Manchester City walikuwa mabingwa wa ligi kuu England na mfungaji bora alikuwa ni Riyad Mahrez. Alifunga mabao 24 ya msimu katika ligi hiyo, ulikuwa msimu wake bora zaidi England. Hivi ndivyo ambavyo Yanga wameziba pengo la Fiston Mayele mpaka sasa. Inawezekana tusubiri mpaka mwisho wa msimu, lakini mpaka sasa ndivyo ambavyo inaonyesha. Yanga wanajaribu kufanya kile ambacho Pep Guardiola amewahi kukifanya katika soka. Guardiola ni muumini wa kutengeneza nafasi katika soka, halafu mchezaji yoyote anafunga. Aliwahi kufanya hivyo akiwa na Barcelona. Kuna nyakati alikuwa anaichezesha Barcelona bila mshambuliaji. Angeweza kumweka nje David Villa na nafasi yake ingekwenda kwa Lionel Messi. Yeyote katika kiungo au mawinga angeweza kufunga. Labda ni namna ambavyo Yanga wameziba pengo la Mayele bila kujua. Mabao hayajaenda sana kwa Kennedy Musonda wala kwa Clement Mzize. Mabao ambayo Mayele alikuwa anafunga yamekwenda zaidi kwa wachezaji wa viungo. Mpaka sasa kinara wa mabao ni Aziz Ki, ana mabao 10. Mabao ya Aziz Ki ambaye ni kiungo yasingetosha kuiweka Yanga kileleni. Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 8, wakati Pacome Zouzoua ana mabao 6, huku Mudathir Yahya akiwa na mabao 6. Kwa ujumla mpaka sasa viungo hao wa Yanga wana mabao 30. Wakati huo huo, mpaka kufikia hatua hii Mayele alikuwa na mabao 10 tu, ingawa mpaka mwishoni mwa msimu alifunga mabao 17. Ina maana mpaka sasa viungo wapya wawili wa Yanga Pacome na Maxi Mpia Nzengeli wameshafunga mabao ambayo Mayele alikuwa amefunga mpaka hatua hii ya ligi. Wamefunga kwa jumla mabao 12. Wamebakisha mabao 5 tu kufikia mabao ambayo Mayele alifunga msimu mzima katika ligi. Ni jambo linalowezekana kama tu Yanga wakiendelea kutengeneza nafasi kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Hii ndiyo ambayo ilikuwa falsafa ya Guardiola. Ukitengeneza nafasi basi yoyote anaweza kufunga. Ukiachana na Pacome na Max ambao ni wapya, viungo wawili wa zamani Mudathir Yahya na Aziz Ki wamekuwa na hamu ya kufunga.
Aziz Ki ambaye msimu uliopita alikuwa na msimu mbovu tayari amefunga mabao 10 na anaongoza kwa kufunga mabao katika ligi kuu. Hii imewasaidia kuziba nafasi ya Mayele. Wengi walitazamia Yanga izibe pengo la Mayele kwa kumpata mshambuliaji ambaye atafunga mabao 20. Siku hizi kuna mambo mawili yametokea katika soka. Kwanza ni viungo kufunga sana kwa mujibu wa mifumo ya soka. Hizi ndizo nyakati ambazo naambiwa kuwa wakati mwingine sio lazima mshambuliaji afunge sana, bali anaweza kuwa na sifa ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Katika kombe la dunia la mwaka 2018 pale Russia, Ufaransa walitwaa bila mshambuliaji wao Olivier Giroud kufunga bao. Kocha Didier Deschamps aliamini kwamba Giroud alikuwa bora zaidi uwanjani kwa kuwatengenezea nafasi wenzake. Ni kitu kigumu kuingia katika akili ya shabiki wa zamani. Kwa sasa dunia imebadilika. Lakini pia dunia yenyewe nayo imebadilika. Siku hizi kuziba pengo la mshambuliaji imekuwa habari ngumu. Kama unaweza kumpata mshambuliaji atakayefunga mabao 17 kama Mayele, basi una bahati. Akikuponyoka unaweza usimpate mshambuliaji wa namna hiyo kiurahisi. Hii sio kwa Yanga tu, bali kwa dunia nzima. Washambuliaji wamekuwa wachache. Haishangazi kuona kwamba ilikuwa wazi Yanga wangempoteza Mayele baada ya msimu ule mzuri wa ligi na michuano ya kombe la shirikisho. Lazima wakubwa walikuwa wanatamani. Nilijua kwamba Yanga wangepata shida kupata mbadala wa Mayele. Ni kama ambavyo Mamelodi Sundowns watapata shida kupata mbadala wa Peter Shalulile. Wafungaji ni haba Afrika. Wafungaji ni haba duniani kwa ujumla. Unaweza kuisaidia kwa kuwagawanya mabao kwa wachezaji wako. Fikiria kwamba kwa Yanga hata Dickson Job na Yao Kouassi wamefunga katika ligi. Kitu kingine ambacho labda kilikuwa kikwazo kwa Young Africans kutawanya mabao yao ni uwepo wa Mayele. Ukiwa na mshambuliaji kama yeye, timu nzima inamwangalia katika move zake, yani zile movement zake. Ni jambo la kawaida tu. Unapokuwa na mchezaji kama yeye, hafla kila mchezaji anamuona kwamba ndiye mchezaji anayepaswa kupelekwa mpira wa mwisho, yani focal point. Anapokosekana mchezaji wa aina yake, basi huduma za mwisho zinatawanywa kwa wachezaji tofauti wanaochukua nafasi. Pambano la juzi dhidi ya KMC, Nickson Kibabage alimtazama Mudathiri katika nafasi akampasia akafunga. Ilipotokea nafasi nyingine akamtazama Pacome Zouzoua akiwa katika nafasi akampasia akafunga. Mlima uliopita labda angemtazama zaidi Mayele yupo wapi. Matokeo yake Yanga inaweza kuchukua ubingwa bila kuwa na mshambuliaji mwenye mabao 10. Kama wakiendelea na tabia hii, wanaweza kuwa na mfungaji bora ambaye ni kiungo. Ni kile kile kilichowatokea City kwa Mahrez, lakini Liverpool hii iliyotamba na inayoendelea kutamba, mfungaji wao bora siku zote amekuwa ni Mo Salah. Ndio maana labda bila ya Mayele msimu huu kufikia hatua hii, Yanga wamefunga mabao 39, wakati wakiwa na Mayele walikuwa wamefunga mabao 27. Papo hapo kufikia hatua hii walikuwa na pointi 40, lakini kwa sasa wanazo 43. Huu ni mwendelezo mkubwa tangu Mayele alipoondoka, ingawa kwa kawaida hofu inabaki pale pale kwamba Yanga wanapaswa kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Lakini papo hapo kuna jambo la kujiuliza kuhusu ubora wa kocha aliyepita Nasreddine Nabi na kocha wa sasa Miguel Gamondi. Ngumu kujua tofauti yao kwa namna Yanga inavyocheza. Kuna watu wamekuwa na wasiwasi na Gamondi baada ya hivi karibuni Yanga kusuasua katika ufungaji. Hata hivyo, ukifuatilia namba unaweza kuona kuwa Gamondi anaweza kuwa bora kuliko Nasreddine Nabi mpaka sasa.
Tunapaswa kusubiri na kuona mpaka mwishoni nani ataibuka mbabe. Kuanzia uzibaji wa pengo la Mayele hadi namna ambavyo Nabi na Gamondi wanaweza kutofautiana katika ubora. Niandikie kuhusiana hilo ambalo tumekuambia siku hii ya leo ama tumekumulikia kupitia kamera ya mwandishi siku hii ya leo ya kwamba je, ni nani unadhani kati ya Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi ambaye ana balaa zaidi ya mwenzie? Ukiandika hapo chini kwenye uwanja wa comment tutakometisha sana, lakini kile ambacho kifahamu ni kwamba Yanga sasa inafunga pasipo mshambuliaji ama pasipo kutegemea mshambuliaji, na hii imejidhihirisha kwa wachezaji wao ambao si washambuliaji kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki na wengine kuweza kufunga, kina Mudathir Yahya na wengine wengi kuweza kufunga pasipo kumtegemea Musonda na Clement Mzize. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga wameamua kuto kutegemea safu ya ushambuliaji ili waweze kupata nafasi kwa kila mmoja ambaye atawekewa pasi na kuweza kunyoosha maelezo na kuipatia pointi tatu timu yao ya Young Africans. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, nikukumbushe tu kwamba fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.